Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Kwa ujumla kazi za ujenzi zimekamilika na ukaguzi ulifanyika mnamo tarehe 2 mwezi wa 12 2020. Ilibainika kuna kasoro kwenye baadhi ya sakafu za maduka na mkandarasi kuagizwa kuondoa sakafu zote zenye kasoro na kuweka mpya ndani ya siku 7 na kukamilisha kazi hiyo ifikapo tarehe 12 mwezi wa 12 2020 siku ya Jumamosi. Huduma zitakazotolewa baada ya ujenzi kukamilika, soko litakuwa na maeneo ya biashara kama ifuatavyo. Lina jumla ya maduka 304, vikazi 900, maeneo makubwa 16 ya kupangisha kwa mita za mraba kwa biashara kama vile mabenki, maduka makubwa, ofisi na kadhalika. Migahawa, kuna eneo la store, maeneo ya store ni 3, vioski 38 vya mitumba, mabucha 3 na eneo la kuuzia kuku. Kwa nje soko litakuwa na maegesho ya malori makubwa 5 kwa pamoja na maegesho ya magari madogo 143 kwa wakati mmoja.
Kwa niaba ya wakazi wa Manispaa ya Morogoro, tungependa kwanza utufikishie shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kutoa zaidi ya shilingi bilioni 17 kwa ajili ya kuwezesha soko hili, ambalo soko hili watu watapata ajira takribani 2000, watu 2000 ambazo hizo ni ajira rasmi, lakini zile ajira ambazo
Nimesikia 2500.
amejumlisha pamoja na ajira ambazo sio rasmi zote kwa ujumla, lakini ajira rasmi ni 2000, na tunategemea kuongeza mapato ya halmashauri kutoka bajeti ya bilioni 8 tulionayo na mpaka tutakuja tutafikia bilioni 11.
Zote. Okay.
Kwa hiyo tunashukuru sana sana sana, utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia soko hili tunatarajia litaanza rasmi kabisa kutumika tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2020 baada ya kumaliza kasoro dogodogo ambazo zimejitokeza.
Wilaya yetu ya Morogoro hii ina fursa nyingi sana, lakini fursa kubwa ambayo tunajivunia sana hapa ni fursa ya kilimo. Tuna mazao mengi ambayo yapo kwa wakulima. Tulikuwa na changamoto mbili kubwa. Changamoto moja ya kwanza ni usafirishaji, lakini changamoto nyingine ni kuwa na eneo la kuuza hayo mazao. Lakini niseme tu kwamba jambo zuri ambalo tumelifurahia sana sisi wakazi wa Morogoro ni kwamba katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, barabara yetu kutoka hapa Bigwa kwenda maeneo ya Mvuha hadi Misaki imewekwa katika mpango wa kuwekwa lami awamu kwa awamu. Kufunguka kwa barabara hiyo na kuwepo kwa soko hapa kutawasaidia sana wakulima. Kama tunazungumzia ajira 2500 ambazo hizo ndio tumezihesabu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda hizi ajira zitajiongeza zenyewe zenyewe, kwa sababu tunategemeana. Tukipata watu wauzaji matunda, tutapata watu wa kutengeneza juisi, tutapata watu ambao watafanya biashara, tutapata wamachinga watafanya biashara na kadhalika. Kwa hiyo kwa ujumla tunaishukuru serikali hususan Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli kwa jitihada kubwa ambazo ametusaidia sisi wakazi wa Morogoro.
Kama tunavyofahamu, manispaa na majiji zinatakiwa sasa kuingia kwenye mpango wa kuanza kujitegemea. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa mradi huu na miradi mingine itakayokuja ni njia mojawapo itakayowezesha manispaa yetu ya Morogoro kuweza kujitegemea. Lakini pia niseme tunayo changamoto kidogo ambayo tayari nadhani unaifahamu ya barabara zinazozunguka soko ambazo wenzetu wa TARURA kwenye mipango yao wameanza kuzishughulikia, lakini tunayo changamoto kubwa hiyo iliyoelezwa ya kufurika kwa maji katika maeneo ya hapa mjini, hususa katika eneo la soko kuu, na kuna maombi maalum ambayo tuliyawasilisha ofisini kwako, lakini pia tulipata bahati ya kutembelewa na bodi ya mfuko wa barabara majuzi hapa, nao walifika katika maeneo hayo, tuliwaonyesha na walionyesha nia ya kusaidia, japokuwa kulikuja comment ya commitment pia ya manispaa ya Morogoro kuchangia kiasi fulani cha fedha ili basi tuweze kuunganisha nguvu kwa pamoja kwa ajili ya kutatua changamoto hiyo. Kwa hiyo tunaamini kabisa hilo likifanikiwa, basi changamoto hiyo ya maji tutakuwa tumeipunguza kwa kiwango kikubwa, japokuwa haitakuwa inamaliza maeneo yote ya mji wetu wa Morogoro. Bado iko haja kubwa sana ya kuendelea ya kurekebisha miundombinu mbalimbali ya maji ya mvua Sababu miundombinu iliyopo mingi ni underground drains ambazo zilijengwa muda mrefu na nyingi zina kipenyo cha milimita 300, yani sentimita 30. Kwa hiyo ni kidogo sana kwa population ilivyo, lakini pia kwa wingi wa maji ambao tunayapata kutoka milima ya Uluguru. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tutashukuru sana kama utaendelea kutubeba kwenye hilo ili basi mji wetu sasa ubadilike kutokana na majengo yanayoonekana basi yafanane pia na miundombinu mingine iliyopo.
Kwa hiyo nipongeze kwa kweli, kazi imefanyika nzuri katika soko hili na nimefurahi kwamba mmeweza kugundua kasoro ndogo ndogo na tumeona kwamba kuna marekebisho yanaendelea kwa gharama ya mkandarasi. Naamini mkandarasi anafanya kwa gharama zake. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kama miradi yetu yote hii inatekelezwa kwanza kwa ubora unaotakiwa, lakini kwa gharama iliyopangwa, lakini na kukamilika ndani ya muda uliopangwa. Kwa hiyo maelekezo ambayo ningependa kuyatoa kwa upande wa soko hili la kuu la kisasa la Manispaa ya Morogoro ni kukamilisha hizo kazi ndogo ndogo, marekebisho ya kasoro ndogo ndogo kwa ndani ya wiki moja, kama nilivyopata taarifa hapa, soko hili lianze kufanya kazi. Na najua kwamba tayari mmeshawapa mikataba, mmeshaingia mikataba na watoa huduma mbalimbali, wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wa kati, wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo tukamilisha taratibu zote ili kufikia tarehe 15 Disemba 2020 soko hili lianze kufanya kazi. Lakini nimeona pia kwamba kuna uzio unaozunguka soko hili, bado ni mabati haya ambayo yalizungushiwa wakati wa ujenzi. Nimeulizia, katika kuulizia nimeambiwa fedha zipo. Kwa hiyo tuanze pia haraka kujenga uzio na kuondoa mabati haya ambayo yanazunguka katika soko hili ili kuweza kupendezesha eneo la soko. Tulipokea maombi hayo ya kujenga mitaro ya barabara ambazo zinazunguka katika soko hili. Tumeyapokea na serikali imekubali kutoa fedha kwa ajili ya kujenga mitaro hiyo ili kusiwe na mafuriko. Nasikia kunakuwa na mafuriko na tope ambayo inafikia mpaka mita 1 na watu wanashindwa kupita. Kwa hiyo serikali imekubali kutoa fedha hizo, nilipata makadirio ya shilingi milioni 470 kwa ajili ya kujenga mitaro kuzunguka barabara zinazozunguka eneo la soko. Kwa hiyo nielekeze tu kwamba nielekeze TARURA kwamba ianze kutangaza zabuni ndani ya muda mfupi ili kazi hizo zianze. Mtumie njia ya haraka. Sitaki kuingilia kwenye mambo ya manunuzi, lakini njia ambayo mnaweza mkapata mkandarasi haraka ili kurekebisha, si ikatokea hata tumeshaanza kutoa huduma hapa alafu kukawa na tope, watu wanashindwa kuingia kufanya biashara katika, au wananchi pia. Maanake tumezungumzia wafanyabiashara kupata eneo nzuri la kufanyia, lakini wananchi pia kuja kupata huduma katika maeneo lililoboreshwa, bidhaa za mashambani, bidhaa hata za viwandani, kutakuwa na maduka hapa pia lakini huduma kama za mabenki kwa hiyo na wananchi pia watapata fursa ya kuja kupata huduma nzuri katika soko hili la kisasa.